Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Mkononi hapa nimeshika wanja wa lulu, ila wanja wa lulu huu ni umeganda kabisa. Ni kitu gani nakwenda kufanya leo? Jambo la kwanza, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kujifunza vitu vingi sana, hususan katika swala zima la urembo. Wanja hizo zinakuwa tofauti tofauti. Mfano hapa mara ya kwanza nilikuwa nimeshika wanja wa mweusi, mara pili nikashika wanja wa brown. Na wanja zangu zote ukiziangalia zimeganda. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kugandua, yani kuyeyusha wanja za lulu ambazo tayari zimekwisha ganda, na ni rahisi sana. So kama ndo mara kwanza unajiunga, basi hakikisha unatumia njia hii. Najua ni wapo watu wengi sana wamekuwa wakihangaika jinsi gani ya kuyeyusha wanja hizi, na mimi nimekuwa nikitumia njia hii ambayo ninakuonyesha hapa au nitakuonyesha hapa kwa siku ya leo, na ni njia ambayo imekuwa ikinisaidia sana. Nimetumia almost karibia mwaka mzima. Baada ya kuconfirm kwamba ni njia ambayo ni nzuri, basi nikaona sina budi kushare na wewe ili uendelee kujipatia ujuzi katika YouTube channel hii hapa. Jambo la kwanza, unaweza ukatumia vitu viwili tofauti. Mfano mimi nimekuonyesha leo ni mafuta ya nazi, utadondoshia kidogo sana, tone moja. Au kama hupendi uwe mlaini sana, unaweza ukatumia mafuta ya mgando ya aina yoyote ile, iwe ni Vaseline, Baby Care, Baby Johnson, yani mafuta ya mgando ya aina yoyote ile. Utachota kidogo kisha utaekea katika wanja wako. Mfano mimi hapa naweka tu matone yangu mawili katika wanja wangu. Kwa hiyo baada ya hapo nitauhifadhi au unaweza kuufunika. Baada ya siku moja au siku ya pili wanja wako utakuwa umeyeyuka kabisa. Hata ukija ukiangalia baada ya masaa kadhaa utaona kabisa tofauti inazidi kuonekana. Unaona? Ulikuwa hautoki kabisa. Sasa hapa nikiugusa, unaona mkono wangu nimepaka hapo na unaonekana ni mweusi kabisa. Kwa hiyo wanja wangu umeyeyuka. Kwa ili uyeyuke vizuri zaidi, ni vyema ukauweka hata baada ya masaa matatu, manne. Lakini pia kama hauna haraka nao kabisa, basi ukishaweka mafuta yako, kwa mfano unatumia mafuta ya mgando, uyaweke mpaka kesho. Kama unatumia mafuta ya maji, unaweza ukautumia baada ya masaa mawili. Unaona hapa nikigusa wanja wangu haujawekwa chochote, kwa hiyo wanja umekuwa mkavu sana. Kwa hiyo nitaenda kudoneshea tena mafuta kidogo, tone zangu mbili kadhaa. Kwa baada ya hapo nitaweka. Nikiuchanganya wanja wangu, kija gusa mkononi unaona imetokea brown, tofauti na pale mwanzo hakikutokea kitu chochote kile. Kwa mimi huwa nakuwa na wanja nyingi kama ambavyo nimekwambia, huwa nina wanafunzi. Kwa wanafunzi wangu mara nyingi kwa wanja hizi wanazitumia, kwa zikiganda na yeyusha hivyo hivyo. Ndio system ambayo huwa naitumia mimi. Kama umejifunza kitu basi hakikisha unaandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama ulikuwa unasumbuliwa na swala zima la kuyeyusha wanja wa lulu, unaweza ukaniambia ni njia gani ambayo wewe pia huwa unaitumia. Kwa hiyo unaweza ukashare na mimi kama ambavyo mimi nimeshare kwako. Na kushare kwangu mimi na wewe, basi tukutane katika sehemu ya comment, ndio sehemu sahihi ya kudiskasi vitu hivi kati ya mimi na wewe au mimi na ninyi. Yes. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante na usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania, tuna kozi ya shilingi 50,000 ambayo tutajifunza kwa wiki 3, lakini pia tuna kozi ya shilingi 300,000 tutajifunza makeup, malemba, kusuka, lakini pia bila kusahau kupamba maharusi, hiyo tunaiita full course. Niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Nikukumbushe tu Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia hakikisha hauondoki bila kusubscribe YouTube channel hii.